Jina langu ni Daktari Anna Grace Gongwe kutoka katika Chuo cha Mtakatifu Agostino kilichoko Mwanza.
Nyinyi ni wanyenyekevu, ni watu wenye heshima. Twendeni tukakae katika viti, tuwaonyeshe watu pa kukaa sasa, tuwaonyeshe watu pa kukaa ili wanapokuja wazee wao, kwa maana ya watu wazima, waweze kupata nafasi katika eneo hilo.
Chuo cha Mtakatifu Agostino au kwa kifupi SAUT ni chuo ambacho kama nimesema kiko Mwanza. Chuo hichi ndio chuo cha kwanza kwa ukubwa katika vyuo vya binafsi. Chuo hichi kinamilikiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania au kwa kifupi wanaita TEC.
Vinginevyo, karibuni katika maadhimisho ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu mwaka 2024 hapa Tanga.
Chuo hichi ni kikubwa kwa sababu sio tu kwamba kiko Mwanza, Mwanza ni makao makuu, lakini kuna centers mbalimbali za SAUT ambazo ziko katika mikoa mbalimbali Tanzania.
Tunaye mgeni wetu wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Tanga, Comrade Majaliwa Abdulrahman, mkuu wetu wa Tanga, mkuu wa kazi, mkuu kutoka Mkinga Salima, lakini tunao wenyeviti viongozi kutoka NACTVET, COSTECH pamoja na viongozi mbalimbali, bila kusahau naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Mdoe, ambaye mapema tu alikuwepo hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Kwa mfano Arusha kuna Arusha SAUT Center, Dar es Salaam kuna Dar SAUT Center ambayo inatoa kozi sana sana za masters na PhD. Alafu kuna Mtwara ambayo inaitwa Stella Maris ni ya SAUT. Alafu Tabora tunayo AMUCTA. Alafu Ifakara tunacho chuo chetu cha afya ambacho kinaitwa St. Francis. Kwa hiyo kutokana na hivyo, ukiweka kwa ujumla, unakuta kwamba SAUT ndio chuo ambacho kikubwa katika vyuo vya binafsi vilivyoko Tanzania. Sasa sisi tumekuja hapa Tanga ili kuadhimisha maadhimisho ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu mwaka 2024. Kwa hiyo tumekuja hapa kuonyesha ubunifu wetu sisi kama chuo tunapofanya tukishirikiana na wengine. Tunapenda kuwakaribisha sana wananchi wote katika banda letu la SAUT ambalo liko katika moja ya mabanda ya maonyesho hapa. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana, karibu tuungane na wenzetu katika kuonyesha vitu gani wanafunzi wetu na sisi kama vyuo tunafanya ubunifu wetu. Asante sana.